Ta. Kama tompinto. Nyunyu. No vai no kala amashamba no
Habari zenu jamani.
Hey!
nakala mashamba.
Halo!
Ha?
Niache bibi we.
No onakala omashamba.
Habari zako zote tunazo. Unajifanya sharobaro, kumbe ovyo.
Mashamba. Ya.
Ndio, nani asiyejua kwamba wewe mchicha mwiba aka Chaitambi?
Kusikila nakala.
Hey, hey!
Ha?
Kwa hiyo mimi ni mchicha mwiba mimi. Eh? Sawa, nawashukuru sana dada zangu.
Nde.
Kwa hiyo mimi napikwa, napinduliwa, nashukuru sana. Pia nashukuru warembo kwa kulifahamu hilo, kwa sababu nilidhani hamfahamu chochote.
Ha?
Kumbe mnajua kwa mimi mchicha mwiba. Eh? Tena mimi bwabwa, sawa, mimi ni bwabwa.
Nyu wena wokona
Sijajua hata mchele kitumbo au cheleko cheleko. Mimi niseme kitu kimoja. Nawaombeni kama hamtajali, mniruhusu niendelee na safari yangu.
isanga wokola usababi. Ndio isanga.
Wewe zinakutosha. Ulikotoka huko ulituaga au uliposimama hapo ulimwambia nani kwamba unaomba kusimama?
Isanga. Nyu usababi. Haya.
Ha, nashanga.
Tatizo hilo.
Bibi nenda.
Nenda bwana kwenda huko.
Ovyo. Halo!
Tatizo bado.
Ha, pole kaka eh.
Wa napo.
Ovyo.
Sinakala binde. Uwe wali bujo. Wali kiba nakala jiwa sati ba nakala. Kibi ule kiba tukokola kudula meti. Kudula meti ei ya madibani ei yanakala. Ha? Kaji karibu kaji kana kivunjika. Ha? Chakula. Upite. Nakala. Unaona. Masamba tu, masamba ndepi. Kwa masamba nakala. Kwa masamba nakala. Na kwa baba mpande tena.
Kama utaenda angalia pa kutua,
Kuna mpande. Hospitali.
iwe kwenye bustani ama maua.
Kita.
Njiwa, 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 oh, njiwa, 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 ah, njiwa, njiwa, njiwa.
Tuko mpande.
Mke wangu, nimerudi nyumbani mchana huu kwa bakshasha na kuimbia vibao vya mapenzi, vibao murwa.
Mpande kwa ya hospitali mpande ndei fulani kama tano.
Mke wangu, unatakiwa unipokee, lakini bado umenuna. Au nyimbo niliyokuja nayo mbaya, maana sijakuzuia hivyo. Ngoja nikuimbie hii mpya hii inayotamba tamba katika maredio.
Na goma ni goma ko.
Haramba ham haramba tena ham haramba ham oh, haramba tena ham.
Ma salama tompinto.
Alafu kama utaki kunyungurika bado nakupigia, unaitwa udevu mauno, nakushikia midevu kwa hivi, alafu nakuwekea kidole hapa juu, alafu naanza kukupigia mbuno.
Eh nyu. Nyu. Deni yo. Hiyo shani. Hiyo.
Haramba hao haramba tena hao.
Na kono.
Bado umenuna eh? Wewe
Nikuulize swali Baba Sudi.
eh?
Mimi nani wako?
Jamani, mimi sijibu maswali ambayo majibu yake yako wazi. Unaniuliza kabisa nani ya mbwa wakati mkia unauona?
Na kama wakifunga kifungula.
Wewe huuoni mkia huu hapa, alafu unaniuliza ile nani yake iko wapi wakati mkia umeuona?
Wa uyadu. Ayai.
Wewe kwani hujui kwani mke wangu?
Ulumbo.
Lakini kama mimi ni mke wako, kwa nini hutaki kunisikiliza?
Kana mengi, ha?
Eh? Japo nisikilize hata kidogo, hujawahi kunisikiliza.
Mohota.
Nina haja ya kuitwa mke kweli mimi?
Ite papai ke pai.
Kukusikiliza katika lipi sasa? Maana hapa unaongea na kusikiliza. Sikusikilize mie katika lipi?
Katika hili la huyo mwanao Chumvi, eh? Unajua kabisa Masudi anakuwa anayoyaona kwa yule Chumvi, anayaona vipi yani?
Pia ukatako, katika katako.
Eh? Anayachukuliaje kama kaka yake? Kwa sababu kila siku nikikwambia swala la Chumvi, hajawahi kuwa na mwanamke, hajawahi kuwa na mtu yoyote, sijawahi kusikia chochote kuhusu yeye kwamba ni mwanaume lijali. Eh? Unataka mwanangu ajaribike? Eh? Unataka Chudi aje aharibike kwa sababu ya huyo Chumvi?
Ah.
Hilo.
Sio swala la mimi na wewe kugombana. Chumvi ni kijana wetu.
Na.
Kama unavyomchukulia Chudi na Chumvi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ni swala la kumuelimisha na kujua ni kitu gani Chumvi kinachomsibu.
Alai. Onda basi.
Lakini haina haja mimi nawe kugombana mke wangu, si tunaelewana tu mpaka tugombane bwana.
Mimi sitaki kuelewa, sitaki kusikia. Yaani ninachosema mimi uongee na huyo Chumvi wako.
Ndema.
Yaani uongee naye, la sivyo mimi nitafanya maamuzi. Nitaondoka mimi, abaki Chumvi hapa ndani. Siwezi kukubali mwanangu aharibike kwa sababu ya huyo mwanao. Siwezi.
Wewe unafanya kufuru. Sababu huyo Chumvi unayemsema nimeachiwa na marehemu mamake, ingali Chumvi ni kijana mdogo.
Ego? Opota.
Babake yuko Uganda huko. Tuliambiwa kafa si una COVID. Miaka mingi mimi namlea Chumvi, nimekabidhiwa huyo. Hivi mfano kama mimi ndo ningetangulia mbele za haki, alafu mama Chumvi na wewe pia umetangulia mbele za haki, Chudi akawa anaishi kwa mama Chumvi, alafu mama Chumvi akamletea maneno hayo unayosema, wewe unafikiria dadangu huko aliko anajisikiaje saizi?
Nta. Ngoma. Wojala ndote. Ata.
Huyu ni mwanangu, ni kijana wangu. Hilo ni jambo la kukaa na kuzungumza naye. Bado tuna nafasi mke wangu, wala sioni sababu ya sisi kupayuka. Tuna nafasi nzuri tu.
Kama topinto.
Hiyo nafasi mimi ndo naitaka, uongee na Chumvi, umuweke chini. Asipofanya inavyostahili kuwa mwanaume, mimi nitaondoka, nitamwacha humu ndani ili ubaki naye muendelee kufundisha nayo mambo.
Nyu.
Siwezi.
No ba ino kala amashamba no nakala mashamba.
Jamani, kuna mengine au ni hilo hilo tu? Kila mtu ana nafasi yake. Wewe una nafasi yako kwangu, na Chumvi naye pia kwake ana nafasi yangu kwangu.
Ha? No onakala amashamba.
Haki kwa wapi hapo jamani?
Shamba.
Kweli kuna lingine au ni hili hili la Chumvi kutokuwa na mwanamke?
Kusikia nakala.
Mbona amefika mbali mke wangu?
Ha? Mpande. Nde.
Mbona unawie mikono?
Ha? Nyu ule na yabo kola yini.
Hapa leo bila kumnawia nitakuwa namuonea aibu.
Kisanga wakola ushababi. Ule kisanga.
Nitakuwa nalewa huyu hajamlewea leo mpaka akaja.
Kisanga.
We Chumvi, my son,
Nyu ushababi. Haya.
salt.
Uncle. Uncle.
Aka hapo brother mimi. We bwana mkubwa, sisi wote ni watoto wa kiume. Ingalikuwa wewe mwenzangu ni mtoto wa kike, ningetafuta wale makungwi, manyakanga, masomo wakakuweka ndani.
Mwa ya.
Kuna kitu kinaitwa mkole. Mkole ni mila ambazo zinafanyika pindi mtoto wa kike anapofikia hali ya kufikia katika usichana.
Nakala mende. Uwe wali udo. Wali kibena kala kibena kala.
Kunafanyika mila zile za ngoma na vitu vyengine vyengine.
Kidu ide ba kola kudumenti tunaipe ei amadibane ei yanakala.
Lakini sie ni wanaume, hatuna mkole. Mkole ni sisi wenyewe, lazima tuambiane ukweli.
Kati kivunjika.
Kuna vitu vinavyoendelea vinanitia aibu.
Chakul.
Najisikia vibaya nikiwa kama mzazi. Napita barabarani watu wananong'ona, wanasema mjomba wake bwana Mkojani hatumuelewi.
Pinte. Kala. Mmoja.
Watu wanaenda mbali zaidi mpaka wanafikia hatua kuzungumza maneno ya kashfa katika vibaraza na cheza draft.
Masamba tu, masamba si masamba ndepi.
Mjomba, Watu wanasema wewe supu kunguru. Watu wanajiramba.
Ndio nini?
Yaani mchele soda.
Kuno samba nakala.
Yaani bado sijaelewa maana yao.
Kono samba nakala.
Hapo hapo achu. Hankali yake. Upwiko. Watu wanasema wewe upwiko, upwiko.
Ba. Sikola bayo mpande bena. Sikola mpande.
Mchanganyo. Mjomba unapiga mchanganyo.
Hospitali. Maana nani?
Bado hujanielewa.
Naanza kukuelewa kidogo kidogo.
Mchanganyo hujanielewa.
Mimi napigwa mchanganyo.
Ukola mpande.
Kweli mjomba, ifikia hatua mpaka unapata kashfa kuwa unapiga mchanganyo.
Mpande kwa hospitali mpande.
Alafu watu wanadai hawajawahi kukuona na mwanamke hata mmoja.
Nde fulani au sana.
Na mimi mwenyewe pia shahidi, sijawahi kuona mtu hapa kaja kukuulizia. Sikuwahi kuona mtu hapa kaleta ujauzito umeukataa. Sijawahi kuona hata kijukuu kimeletwa hapa cha bahati mbaya. Kijana rijali.
Na goma li.
Mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Goma lo.
Mimi kweli sina mwanamke, lakini sina mwanamke mtaa huu.
Ataka matopinto.
Na lengo na mazumuni yangu ni kwamba sitaki kuwa na mwanamke katika huu mtaa, kwa sababu wanawake wa mtaa huu ukiangalia kwanza wako ovyo ovyo. Umeelewa vizuri?
Nyu.
Hawana mvuto, hawana muonekano.
Mimi nina mademu zangu huko mbali kabisa, unaelewa?
Sheni hiyo. Hiyo sheni.
Na mademu wa mtaani ukiwa nao hapo ankali ni kwamba dharau, wanakudharau, wanaona da jamaa vipi, kwa sababu wanakuona unatupa mguu mwingine, unatupa viazi nini, unanunua pale maeneo ya kwao, anakuletea dharau.
Hiyo. Nna nkono.
Kwa hiyo bora uchukue demu wa mbali. Mimi na mwanamke wangu yuko mbali kabisa katika mtaa, tena piskali.
Muongo, muongo. Pisikali ya wapi? Pisikali mwaka mzima tuko hapa.
Ano kifunga, kifungula.
Hiyo pisikali umeifuata lini huko mbali? Acha uongo bwana. Hii ni amri.
Oh yabi.
Familia hii haikuwahi kuwa na watu wa design hiyo hata mara moja.
Alai.
Toka kitukuu, toka imeumbwa enzi yake na mzee Nzunda hakuwahi kukutokea mtu wa design hiyo.
Bo.
Unataka kuja kuharibu ukoo bwana.
Kana mengi, ha?
We vipi bwana? Bwana, mimi nitakuja kukufukuza hapa.
Mota.
Mimi nataka utafute mchumba uoe.
Ite baba ke bale.
Huna unipe ridhaa nikutafutie mke uoe. Haiwezekani kijana rijali unakula unashiba mwanangu. Una kazi ya kulala na kuchati.
Pia kata ko, tadi kata.
Mtoto unaenda kupiga picha na epo kweli? Unachukua epo lile epo unaliangalia hivi alafu unarembua jicho. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hapana, hapana. Sitaki wa ujinga.
Yaani kitu ambacho kijui mjomba ni picha za kujibrand, najibrand, napiga picha hivi na epo, macho nimeweka kiini fulani hivi, madua wale wenyewe sio wa Uswahilini wananikubali, wananipenda.
Pia. Ah.
Wewe unamo ya mie nkuto ijino hiyo.
Kembo.
Okay. Mjomba, nisaidie basi hata jero basi nichukue mayai.
Lai.
Oya usiniletee hizo bwana, ingia ndani kalale, tafuta mke uoe bwana. Wewe vipi bwana?
Basi mjomba, sawa nimekuelewa.
Bwana mtoto anatembea analimwaga. Kweli mie nkubali ujinga. Usi ni ujinga huu. Mie nachekwa. Wenzangu watoto wao wanafumaniwa huko furugu, heka heka mtindo mmoja. Mimi nina kazi ya kufuga mijitu tu, ikikaa kazi yao kula maepo. Ndizi unapiga picha na ndizi. Usi ushetani, Mwenyezi Mungu anusuru kizazi changu. Hakukuwahi kuwa na watu wa namna hii toka ukoo wangu umeumbwa hera. Alafu bado unakuja unaniambia unaomba 500. Chagul. Shupasti.
Ta. Ngoma ngoma.
Kendi we, kiredio cha mtaa.
Bonge la dode.
Haya, yani mkionekana tu hivi basi ujue kuna jambo. Eh?
Anta.
Maka mtaa huu nyinyi kila siku ni pambe tu, si ndio? Na hivi umevaa kidera hiki.
Naenda huko kumfuata, kuna mtu kanichanganya kwenye simu, naona simuelewi, miguu nayo ndo namfuata.
Kama tompinto.
Ah ah. Ya jamani nyinyi. Umetisha sana. Na nyinyi yani inaonekana kabisa hata mkilala usiku nyinyi mnalala na madera kwa ajili ya kusutatu ndotoni tu, uongo?
Nini?
Ah!
Kwanza nasikia jana ilikuwa balaa.
Ino ba ino kala amashamba ino nakala mashamba.
Jana sio juzi kule Kigoma huko. Vipi?
Ha. Yaani ilikuwa bonge la vuruma, yaani tulijaza mtaa mzima sisi ya
Ha? No onakala omashamba.
Eh?
Mashamba.
tulifunga mtaa.
Ah, na wewe.
Ha.
Ah, wewe ikifika ile sehemu yako ile Kendi kalia chupa.
Kisenya nakala.
Ha! Mambo hayo.
Hapo ndio palichanganya mimi. Yeah. Mimi ndo maana sasa hivi bwana ninywe soda, sio bia, sinywi kwenye chupa na kunywa kwenye glass.
Nje.
Kwa sababu hizi chupa zitakuwa zioshi vizuri. Unaweza kuwa unakunywa chupa kumbe alikalia Kendi. Next kina masharabu.
Ha?
Yaani wewe.
Nyu
Na wajua nyinyi. Ah, wewe acha tu.
Wewe kiboko.
Eh? Niambie.
Kwanza naona hata afadhali nimekutana na wewe.
Jipya. Haya. Jimalize.
Jipya kama ulivyoanza kwamba jipya sikosi.
Kisanga wakula msababi.
Ehe.
Tena limenijaa.
Ndio kisanga. Kisanga.
Haya jamani, hasa kama kina dada mtaunye mmenishinda tabia.
Nyu msababi. Aya.
Haya lipi?
Rafiki yake na Mkojani.
Ah, ndio mimi.
Ha!
So okay, sisi udugu wetu bwana wa kufa na kuzikana. Na tumetoka mbali.
Mjomba yake chumvi nyingi.
Mashallah.
Sasa baba, kama unavyonijua mimi Kendi, sina kaba.
Wa na.
Naona unaupiga mwingi pia na wewe. Vitu ambavyo hata vikuhusu. Haya kipi?
Si kwa taarifa hizi za mtaa mzima.
Nini?
Wewe mjombani chumvi nyingi vipi basi?
Nakala mende. Uwe wale bujo.
Yaani kuhusu nini unazungumza?
Kuhusu nini hujui au?
Oyu.
Wewe mjombani, wewe Mkojani si rafiki yako?
Kibai nakala je bana. Kibai nakala.
Au ndo unanichola unataka nikutibue kujazie hizi sasa hivi hujui?
Kidu eje bai. Tukukola kudlamenti. Dlamenti ei amajibani ei nakala.
Ah, kwa kama kuna jipya niambie. Eh?
Ha?
Jogoo.
Kazi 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 kivunjika. Ha?
Ah, Kendi kwa mmemshinda tabia.
Chakul.
Na hizi taarifa sijasikia kwako tu. Yaani mnakaa maskani kwenu mnaongea vitu ambavyo hamjui.
Sinte.
Wewe una ushahidi gani?
Kala.
Eh? Au una ushahidi gani kama sisi mjomba wetu chumvi nyingi jogoo hapandi mtungi?
Mwenyewe.
Una ushahidi gani nyinyi? Ulimtesti? Au unafiki tu?
Hivi wewe baba, kwa akili zako wewe unahisi kitu gani kitafanyika huu mtaa Kendi mimi nisijue?
Masamba tu mandepi.
Kitu gani kigeni nisijue Kendi mimi?
Ni wanafiki wakubwa sana.
Masamba nakala.
Yaani mmekaa maskani, kazi yenu kubwa tu kuiba bwana za watu ndio mnachokiweza.
Kono masamba nakala.
Sio hicho, acheni unafiki nyinyi. Au kwa sababu labda mjomba wetu hapendi mademu hapa zini ndio maana mnakuwa mnamzushia, si ndio?
Hakuna lolote, chula wote walioko hapa.
Kwa hivyo mpande tena.
Mtu anashindwa hili asipende yule, hakuna lolote, mchicha mwiba yule.
Chikapo mpande. Mpande sikola.
We nini, nenda zako wewe.
Tatu.
Yaani ndio mmekaa kiunafiki tu nyinyi.
Maana
Hamna jipya lolote hapa. Kwenda zako hizo. Unataka kumzushia mtu habari bila sababu yoyote. Wewe umefanya utafiti gani mpaka kugundua kama chumvi nyingi jogoo hapa ni mtungi?
chikapo mpande.
Yaani wewe mimi kwa akili zangu
Mpande kwe ya kutatu
Eh?
nimetoka huko nimesimama hapa nikusikilize bwana mkubwa, labda utaongea hata cha maana useme.
mpande. Ni sabe mpande
Kumbe naye ndo wale wale, muangalie miguu kama za nyongeza.
Nenda zako wewe.
Sura kama tafadhali nipigie.
Muangalie chini. Yaani udemu sio vipi?
Kwenda.
Muangalie vile sauti zake nafikiri taa za live zile.
Hebu. Ha!
Eh.
Ili hapa ili.
Hilo hapo unafiki. Na ndio maana muolewi kwa unafiki wenu.
Kwenda.
Ona yo.